Karibu ndugu mtazamaji wa POV TV. Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu cha Jitambue. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha, niko na mgeni wangu ambaye atajitambulisha. Karibuni sana.
Naitwa Msafiri Mabuba.
Ndugu Msafiri, yapo mambo ambayo yanaumiza kichwa hususani kwenye swala la kutunza mazingira. Leo hii unapozunguka kwenye vyanzo vya maji unakuta takataka za nguo na viatu zimetupwa. Ukitembea barabarani unakuta takataka za nguo na viatu pembezoni ya barabara. Hivi hili linasababishwa na nini, ndugu Msafiri?
Ndugu Mwendesha, nataka nikueleze kitu. Ukweli ni kwamba hii mada imekuja kwa wakati mwafaka. Ukiangalia kweli nchi imechafuka. Yaani huwezi kusemea Arusha tu. Ukienda Mwanza utakuta yale yale, ukienda Musoma utakuta yale yale, ukienda Dar utakuta yale yale. Mnenda Morogoro, nenda wapi kote. Nchi imechafuka kwa sababu tu ya kuto kujitambua. Watu hawajitambui, lakini pia wale wahusika waliokabidhiwa vitengo hawajitambui, eh? Mtu anataka, lakini kuna utaratibu wa ukusanyaji taka nchi nzima. Kwa nini usihifadhi hizo taka zako, eh? Ukazihifadhi hapo, wahusika wakaja wakachukua. Alafu na wahusika, hili swala mnalisimamia vipi? Mnalisimamia vipi? Vyanzo vya maji vingi vimeharibiwa. Mito mingi inayopitisha maji ambamo humo ndani kuna viumbe kama samaki, watu wanavua, lakini hiyo mito bado kuna watu wanaoga, eh? Lakini unakuta mito imejaa takataka ya kila aina. Kuna watu wanatupa samaki waliooza kwenye mito, kuna watu wanatupa kuku waliooza kwenye mito, eh? Yaani watu unakuta mito yani inatoa harufu, ukiangalia funza wako kwenye maji, alafu watoto kule mbele wanachezea, wanaogelea huko kwenye hayo maji, Viatu vimetupwa kwenye mito, eh? Nguo zimetupwa kwenye mito, eh? Na pembeni ya barabara viatu vingine vimening'inizwa mpaka juu ya waya za TANESCO, eh? Zinazopitisha umeme. Nani anapaswa kusimamia hili? Tujue. Wasiojitambua wamefanya, lakini kama kungekuwa na usimamizi mzuri wa haya mambo, yule asiyejitambua asingeweza kufanya alilofanya, asingeweza kutupa viatu hapo barabarani, asingeweza kutupa taka kwenye mto ambao ni rasilimali, eh? Jamani, ni nani muhusika? Kweli huyu mtu hajitambui. Lakini je, wewe msimamizi unayesimamia mazingira, kama kuna msimamizi wa kata, kama kuna msimamizi sijui wa wilaya, kama kuna msimamizi sijui wa mkoa, unafanya kazi gani? Mazingira yanachafuliwa. Mimi nawakubali sana watu wa Moshi. Kuna wakati walisimamia hata unaona aibu kutema mate lami, unaona aibu. Na ukikuta umechafua tu hapo ganda la pipi 50,000 fine, mtu alikuwa anapigwa. Lakini leo nchi nzima imechafuka, kila kona takataka, eh? Alafu kitu kingine ni waulize nyie wahusika, hivi anayehusika kusimamia uingiaji wa vitu humu Tanzania nchini kwetu ni nani? Maanake tunaona tu viatu, mitumba inaingia humu. Kwa mfano mitumba ya viatu inafika, mitumba yenyewe imefika sokoni, muuzaji hata hajatoa kwenye beli, lakini haifai kuvaliwa. Anatoa kabisa ikiwa write off, haifai kuvaliwa. Kiatu hakifai kuvaliwa, nguo haifai kuvaliwa. Ni nani anasimamia hili swala? Ni nani anasimamia swala la kitu kinachoingia nchini kiwe bora kwa matumizi ya mtu ambaye na huyo mtu awe salama? Ni nani? Eh? Kwa nini msiamke katika idara zenu? Kwa nini msiamke katika nafasi zenu? Sisi nchi yetu isiwe nchi ya kutupa matakataka, nchi ya kutupa vitu vibovu. Tuna safari ya kwenda juu kimaendeleo, lakini hatuwezi kwenda hivyo wakati tunaruhusu matakataka yanatupwa humu, gari ambazo ziko write off zinaingia hapa. Wakati huo hapa ndani yenyewe hakuna hata kampuni inayofanya recycle, kwamba ile chuma gari imefika imeoza, basi ikayeyushwe hizo chuma zizalishwe kitu kingine. Hakuna, sijawahi ona. Kama ipo basi haitoshi, eh? Tunaona wakusanya maborongoto tu wanatusaidia kusafisha, au wanaokusanya vyuma.
Chakavu. Wanatusaidia kusafisha, lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwekewe utaratibu maalum, wala hawezi kukusanya gari ambalo ni bovu limefia hapa. Ni nani anaruhusu vitu vibovu kuingia? Ni nani anapaswa kusimamia vitu vinavyoingia viwe ni vitu ambavyo bado viko kwenye usalama? Lazima tuchoke. Wakati wa kupokea vitu vibovu umepitwa. Mtu ananunua kitu kipya kije kiharibikie humu na humu, baadaye tutengeneze mfumo wa recycle mzuri, kile kilichoharibika kifanyiwe recycle, kizaliwe kitu kingine. Lakini sasa tumekuwa ni angalia, ukipita nyie ni mashuhuda, unakuta nyaya za umeme zimejaa viatu vimening'inia. Stendi za mabasi uchafu, sokoni uchafu. Ni nani anayesimamia? Yaani inabidi tumshukuru Mungu sana, kwa sababu mambo mengine, magonjwa mengine anatuepusha tu, anatuepusha tu kwa neema yake. Lakini singekuwa hivyo hatutoboi, kwa sababu unaruka uchafu na kanyaga uchafu, unaruka uchafu na kanyaga uchafu. Tubadilike wa Tanzania, wahusika amkeni.
Ndugu Msafiri, nini kifanyike ili kuepukana na taka za nguo, taka za viatu na hata hususani taka za chupa tunaziona zimezagaa tu mtaani?
Kwa hizi taka za ndani ni lazima sisi wa Tanzania tuamke na tujitambue. Tuamke tujitambue. Magonjwa unayoyatengeneza kwa kutupa taka ovyo hayaendi kumwathiri Mtanzania mwingine aliyeko pengine, yatakuathiri Mtanzania wewe uliyeko hapo hapo ulipotupa. Kwa nini usijiwekee utaratibu? Kama ni matakataka yako hayo yameoza, yamefanya nini? Ita watu wa kusanyaji taka, wakusanye, wachukue. Wao wanajua pa kupeleka, ambapo wamewekewa utaratibu. Wewe ukianza kuamka unajiponya wewe, unaiponya na familia yako, unaiponya na Watanzania wenzako pia, unawaponya Watanzania wenzako pia wanaokuzunguka. Cha kwanza, Mtanzania jitambue. Hifadhi taka sehemu inayotakiwa kuhifadhiwa na usiitupe ovyo. Sio mito, sio sehemu ya kutupa takataka. Mito sio sehemu ya barabarani, sio sehemu ya kutupa takataka. Sehemu za stendi sio sehemu za kutupa takataka. Ni lazima ujitambue mwenyewe. Tanzania hii bora inatengenezwa na wewe. Tanzania chakavu inatengenezwa na wewe. Kwa ni wewe uamue unaishi kwenye Tanzania ipi. Unaitaka Tanzania bora, basi fanya mambo yako yawe bora bora. Hifadhi taka vizuri, weka taka kwenye mfumo. Lakini cha pili, wanaopaswa kujitambua pia ni mamlaka za kusimamia habari ya usafi. Tunahangaika kulia kila siku kutangaza, msione raha kutangaza, oh kuna mpox, oh sijui kuna ugonjwa gani. Je, mmesimamia taratibu za usafi kwenye nchi yenu? Wewe uliyepewa hayo mamlaka, umejipima ukaona ni wapi umepungua? Kama uko sawa, kwa nini watu wanaumwa malaria mpaka imepitiliza? Na wakati unajua kabisa chanzo cha malaria ni vyanzo vya maji visivyo rasmi, maji yametuama ovyo, machaka ya ovyo ovyo yasiyo na maana, Unajua kabisa una mkakati gani ulioweka wewe hata kuhimiza kutoa elimu kwa wananchi, kutoa elimu kwa viongozi basi wa vitongoji, mtaa, sijui kijiji, waambie wafanye nini kwa wananchi wao ili tuokoe hili janga. Magonjwa yanaibuka ibuka tu, kumbe ni sisi wenyewe tunachafua hali ya hewa. Simamia jukumu lako kwa uhakika. Huwezi kawa tu unafurahia kutangaza kwamba tujikinge na mpox, kaa mbali na mtu anayekohoa. Je, chanzo cha kukohoa umekidhibiti? Umekidhibiti? Mitumba inaingia humu ndani. Kama ni TBS, fanyeni kazi yenu. Vitu vinafika sokoni, havifai hata kuvaliwa viatu. Aliyeruhusu viingie nani? Utaratibu gani uliotumika hivyo viatu vya mtumba kuingia humu ndani ambavyo havifai? Unakubalije kuingiza nchini kwako kitu ambacho kimeshararuka? Mtu anaenda kukishona ndo akivae.
Tukiamua kubadilika, tubadilike sehemu, yani nyanja zote, tusiache hata nyanja moja. Lazima tubadilike. Wewe unayeruhusu magari kuingia humu nchini, ni grade gani ya magari unayapokea? Mbona magari yanaingia humu mengine yameoza, Hayafai, yameshatembea vya kutosha, lakini yanatembea yanakuja huku, na mwisho wa siku achukue hata miaka miwili tayari hayo yamekufa, yanabaki yanakuwa. Yani sisi kweli kweli kabisa tumekubali kuwa dampo la kutosha, Kwamba kila kibovu kije tu kiingie humu. Hapana. Wasimamizi wa mamlaka ambao mfanye majukumu yenu vilivyo, badilikeni, fanyeni majukumu yenu vilivyo. Tunahitaji nchi salama, tunahitaji Watanzania salama, na tunahitaji Tanzania yenye afya bora.
Ndugu mtazamaji wa POV, mimi siongezi neno wala sipunguzi neno, mengi amesema ndugu Msafiri. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe katika chaneli yetu ya POV TV. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha, mpaka juma lijalo tutaonana tena.